Naam, hii ni Real Media na habari ambazo zimetufikia usiku huu tunakuletea moja kwa moja kutoka Ikulu na taarifa ambazo zimeweza kutufikia sasa hivi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassani leo tarehe 11 Juni 2021 amefanya mabadiliko madogo ya wakuu wa mikoa na kuteua viongozi wengine kama ifuatavyo. Mkuu wa mkoa wa Mara Mhandisi Robert Gabriel Luhumbi anahamia mkoa wa Mwanza, ambapo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Bwana Albert Chalamila uteuzi wake umetenguliwa. Mkuu wa mkoa wa Tabora Bwana Ali Salum Hapi anahamia mkoa wa Mara. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassani amemteua katibu tawala wa mkoa wa Shinyanga Batilda Salha Buriani kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Aidha, ndugu Zuena Omari Jili ambaye ni katibu tawala wilaya ya Simanjiro ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Shinyanga kuchukua nafasi ya Batilda Salha Buriani. Tarehe ya kuapishwa wa viongozi wapya itatangazwa baadaye. Jafari Haniu, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, Dar es Salaam, Juni 11, 2021. Ndio hizo habari ambazo tumezipata sasa hivi kuhusiana na kutenguliwa kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, ambapo mwanzo alikuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Huyu si mwingine Albert Chalamila, ambapo wengi wamekuwa wakimfahamu sana akiwa pale mkoa wa Mwanza. Akafanya vitu vingi sana katika mkoa wa Mwanza, lakini pia kulikuwa na malalamiko mengi sana juu ya mkuu wa mkoa huyu, ambapo watu wengi walikuwa wakijaribu kusema kwamba atenguliwe, lakini sasa mama nafikiri ameweza kuona kama kuna kasoro kadhaa ambazo ameweza kuziona, kwa sababu rais ni mkuu wa nchi, rais yeye ndio kichwa cha nchi. Kwa hiyo nafikiri kuna vitu ambavyo wameviona havijakaa sawa kama wadau walivyokuwa wakilalamika watu wa Mwanza, hasa katika watu wa Mbeya kule kumlazi kabla ya kwenda Mwanza, kwa sababu kabla hapo alikuwa Mbeya. Kwa hiyo watu wa Mbeya kuna soko kama la Makoroboi, wafanyabiashara wengi walikuwa wakimlalamikia mkuu wa mkoa huyu wakati yuko pale Mbeya, na pia hata wawekezaji katika mkoa wa Mbeya wamekuwa wakitoa malalamiko yao kuhusiana na mkuu wa mkoa huyu ambaye alikuwa na maamuzi ambayo kimsingi si maamuzi sahihi sana. Kwa hiyo ikumbukwe tu kwa matukio ambayo ameweza kulifanya hivi karibuni, ni tukio la kuweza kuwachapa viboko, kuchapa bakola wanafunzi ambao walichoma bweni na kuweza kuwachangisha pesa kuhakikisha kujenga mabweni hayo. Baada ya bweni moja kule mkoa wa Mbeya kuweza kuungua. Kwa hiyo wanafunzi waliweza kucharazwa viboko, lakini kitendo hicho watu wengi walikipongeza, baadhi ya watu walikipongeza, na aliyekuwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Magufuli pia aliweza kumpongeza kwa tukio hilo, lakini bado kuna watu walihoji uhalali wa mkuu wa mkoa kuwachapa viboko wanafunzi, ambapo hajui kama ni mwanafunzi gani na gani ambaye ameweza kufanya tukio hilo, kwa sababu wangeachia mamlaka zifanye kazi yake, mfano kama shule, walimu wa shule, mkuu wa shule, ambapo kutoa tu adhabu za wanafunzi. Kama tunavyojua wanafunzi wanaweza kufanya makosa kwa wakuu wa shule mara nyingi ndio wanahusika na vitu kama hivyo. Lakini pia sasa pointi nyingine ambayo ilikuwa ya msingi ni kwamba mkuu wa mkoa aliweza kuwachangisha pesa wale wanafunzi ambao walikuwa walituhumiwa kuhusika na tukio hilo, lakini hakuna ushahidi sasa wa moja kwa moja. Wadau wanasema kulikuwa hakuna ushahidi wa moja kwa moja kwamba ni mwanafunzi yupi na yupi aliyehusika na wale wanafunzi. Okay, kama mwanafunzi ameweza kufanya kosa akiwa shuleni, mzazi wake inamhusu vipi sasa kuweza kumchangisha pesa nyingi kwamba mwanae amefanya kosa? Kama ameweza kuadhibiwa, adhibiwe mtoto. Hayo ni madai na maoni ya watu ambao walikuwa wanatoa maoni yao kuhusiana na kitendo hicho cha mkuu wa mkoa kuweza kuwacharanga bakola na kuwachangisha pesa kujenga mabweni ambayo yaliungua kule. Kwa hiyo wazazi wengi walilalamika sana kwa sababu wao wametoka katika familia maskini, kipato chao cha chini, leo hii unakuja kumchangisha pesa ya kujenga bweni.
Kwa sababu mtoto wake amehusishwa kwamba walichoma mabweni, kitu ambacho kiliwauzi sana watu wa Mbeya, kwa sababu hauna ushahidi wa moja kwa moja. Hata kama ni miongoni walikuwemo wamefanya hivyo, lakini bado kuna wazazi wengine ambao watoto wao hawakuhusika pengine. Hayo ni maoni yao wao wenyewe wazazi huko. Kwa hiyo habari kama hizo pia unaweza ukazipata ukifuatilia katika mitandao ya kijamii kuhusiana na tukio hilo la mkuu wa mkoa wa Mbeya wa zamani. Lakini baada ya hapo mkuu wa mkoa huyu tuliweza kuona akijaribu kuambia viongozi wa dini kwamba wasilalamike kusema kwamba wanapigiwa kelele na wanywa bia au watu wanapokuwa katika baa, kwa sababu hata wao pia wanapokuwa nasali katika makanisani, misikiti, wanapigia kelele wanywa pombe. Yaani ni moja kati ya matukio ambayo pia yamekuwa yakilalamikiwa na wakazi wa Mbeya, kuona kama mkuu wa mkoa huyu anakuwa anatamka vitu ambavyo kidogo vinaleta mkanganyiko na vinaleta upande katika jamii, kwa sababu viongozi wa dini kila mtu anaheshimu na ni watu ambao tunawaheshimu wote, lakini yeye alienda kuambia kwamba wao ndo wanapiga kelele, wanapiga kelele watu wanaokunywa bia, watu ambao wako baa. Sasa hayo ni moja tu ya matukio ambayo nimekukumbusha tu kukueleza background story ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Gabriel Chalamila. Sasa baada ya hapo aliweza kuhamishwa kutoka Mbeya na kupelekwa mkoa ule wa Mwanza. Mwanza hatujatukia matukio mengi kwa sababu Mwanza yeye hakukaa muda mrefu sana, hakufanya kazi sana Mwanza kwa baada ya mabadiliko haya, kwa sababu Mama Samia alivyoingia madarakani na kuweza kufanya mapinduzi, yani uteuzi wake. Kwa hiyo yeye alimtoa kutoka Mbeya na akampeleka Mwanza. Kwa hiyo Mwanza hatukusikia mambo mengi ambayo yamemhusisha sana. Nafikiri amefanya vizuri Mwanza kwa kipindi kifupi. Lakini tuhuma nyingi zinampata wakati yuko kule Mbeya. Sasa nafikiri wadau sasa walitoa maoni yao kuhusiana na mkuu wa mkoa huyu aweze kutenguliwa. Sasa ameweza kutenguliwa rasmi, lakini bado hatujajua kama ametenguliwa kwa kupumzishwa, kuwekwa sehemu nyingine baadaye, ama kutenguliwa kutokana na tuhuma kama wengine kina Sabaya na wengineo. Jambo la msingi tu ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassani ameweza kumtengua mkuu wa mkoa wa Mbeya. No, sio Mbeya sasa, huyu ni Mwanza sasa. Kwa hiyo badala ya Mwanza sasa, mkuu wa mkoa wa Mwanza atakuwa Mhandisi Robert Gabriel Luhumbi, ambapo huyu alikuwa mkoa wa Mara, lakini awali alikuwepo mkuu wa mkoa ule wa Geita, ambako kule kuna Chato kule, iko Chato kule. Katika kipindi kile mazishi ya hayati Magufuli yeye ndo alisimamia mwanzo mwisho kule Chato Geita. Sasa Gabriel sasa yeye anatoka Mara na anaelekea Mwanza. Lakini pia tumeona mkuu wa mkoa pia Tabora Bwana Ally Hapi. Huyu Ally Hapi alishaikuwa mkuu wa wilaya hapa Dar es Salaam na alishaikuwa mkuu wa mkoa wa Iringa, na sasa amekuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Anahamia mkuu wa mkoa wa Tabora sasa atahamia mkuu sasa Mara. Baada ya Iringa, Tabora sasa anahamia mkoa wa Mara. Kwa habari kama hizo tafadhali usisahau kusubscribe ili ndili.